Hello, so naenda kuambia story yangu ya my first experience, my experience as a first time mom. Yeah, so my experience yangu ilikuwa mbaya kwanza. Yeah, I was confused. I was a confused little woman at that time. So I gave birth in 2021 February 7th around usiku usiku hapo jioni usiku. So my experience haikuwa, I was confused. Yeah, so you can imagine hiyo time I used to be alone na I used to be alone. So the first mistakes zangu zilianzia hospitali. The first mistake nilifanya hospitali mimi, the next day nimezaa jana usiku, the next day juu tulipewa beseni na towels kadhaa za kutumia. I was in a general ward, so tulikuwa watu kadhaa huko ndani. At that time I didn't have money, so mimi nilienda tu hospitali yenye ninge afford kulipa na insurance card yangu. So yeah, nikaenda nikachota maji moto, nikakuja nikaeka hapo chini, nikaeka towel ndani, nikaanza kupanguza mtoto, nikatoa mtoto nguo zote, nikaanza kumpanguza. Watu wakaanza kunishoutia, "Wewe unaosha mtoto ukiwa nini? Unaosha mtoto ulimzaa jana, unataka kuua mtoto?" Okay, and I got confused. I was like, okay, what? So I felt embarrassed cause sikuwa najua ni nini nafanya and everyone was there shouting at me. Na nikakuwa like, okay, ni sawa, haina shida. I'm still in a learning phase. So nikaenda nikamwaga maji yangu na aibu yangu yote. Nikavalisha kwanza mtoto nguo, nikaenda nikamwaga maji na aibu yangu yote na nikarudi to the ward kwa bed yangu, nikatulia tu juu sasa nimeaibika mbele ya watu. So nikaenda home. Kwenda home, I didn't that the second mistake I did was not hiring a house help. That's the biggest mistake I did kwa sababu it really affected me from that time till now. Lakini sikuwa najua, like, yes, I knew I needed a house help, but I didn't have money to get one. So but I got help from a friend of mine, but she wouldn't be there all the time. Yes, alikuwa anaenda shule mchana na anarudi jioni, anaenda shule mchana, anarudi jioni. Kuna times zingine alikuwa anakaa na mimi the whole day. That is for the first week. Alikaa na mimi the first week peke yake cause alipata homa, and unajua nikiwa na newborn amepata homa, hangeendelea kukaa na mimi cause, yeah, she was afraid. Though mimi sikuwa naona ikiwa big deal cause she used to help me, but mamake alikataa, alisema ataambukiza mtoto wangu homa na it won't be good sisi kwanza kwenda hosi na the first week. Haya, so mistake ya kutopata house help ilianza kuniaffect tu na hiyo the first day after nishatoka hosi. So nimetoka hosi leo jioni, kesho nimeamua, okay, now acha nioshe mtoto cause it's been a few days na mtu hii hajaoga. I mean, acha ni ataka ni kumwosha tu kidogo, plus niko home hapa na she's warmer, naweza mpeleka kwa jua wote jua, yeah. So yeah, nikaanza kumwosha and then nimemwosha huku nilikuwa I had taken care of my nephew and niece wakiwa newborns, so hata nilikuwa naona venye walikuwa wanalindwa wakiwa newborns, so I knew how to wash a baby. Plus I had done some YouTube things, I had researched on how to wash a baby. So lakini sasa doing it practically haikukuwa, it wasn't so smooth. So chenye nilifanya, I started washing my baby na nikamturn kumwosha mgongo na the back side. So sikuwa nimeangalia huku mbele kwa uso what was happening. Kumbe uso yake ilikuwa imeshika maji. Na remember ndo nifanye sasa, before I started washing her, I made sure hiyo maji iko na soap soap kiasi ndo nisi have kuchukua soap tena kumpaka, kuchukua soap kupaka, cause mkono mmoja ilikuwa imemhold, mkono mwingine ilikuwa ya kumwosha. So nikimturn nyuma, kumbe uso yake ilikuwa imeshika maji and me I didn't know. Aya, so what I did, nikatense, nikachukua maji nikamwagia kwa uso, nikidhani yeye ni mtoto mkubwa ama mtu mkubwa. Nilichukua maji nikamwagia kwa uso, nikatense zaidi cause sasa alikuwa amelala, ameacha kurespond, mimi sisikii ni kaa anapumua. Nikamtoa mbio mbio, nikamweka kwa towel. I even stopped washing and nilisema sabuni zenye zimebaki kwa mwili yake nitampanguza na towel. Nikaanza hapo kulia. I started praying to God. I told God, acha mtoto wangu asikufe, just bring back my baby and I won't repeat such a stupid mistake again.
So kidogo kidogo aka nini, but I know she had, hata sijui, okay, mi hata siwezi elezea ni nini ilikuwa imehappen. Probably alikuwa tu amelala, you know newborns hulala sana, so probably alikuwa tu amelala wakati nilikuwa nimeanza kumosha cause maji ilikuwa moto and it was warm. I don't know. Sijaielewa. Yeah, but hiyo day nimetoka tu hosi, yeah, ndo hiyo nishafanya blunder yangu ya kwanza, nimedhani nishaua mtoto, nimemweka kwa towel, nimeanza kuomba Mungu, nimemshikilia hivi kwa nguvu. Ninaomba, nalia. I cried, guys, I cried. Na hiyo story sijaiambia watu, by the way. I cried because nilikuwa naona nikiambia watu wataona nikiwa mjinga. Hmm? People will think I'm a fool. Like, unafanyaje ujinga kaa hiyo? Kwani are you stupid? Kwani hujui kuosha mtoto? Wajua vile watu husema vitu kaa hizo. Alafu that time it's only a few people walikuwa wamejua. Me, I don't share. Kuna vitu zingine I don't share with a lot of people. I'm a very secretive person. So it's only my mother. In my family, it's only my mother who knew. My mother and my sister who knew that I had given birth. Kwanza my sister didn't want me to have the child. So she wasn't so supportive of it. My mother alikuwa so supportive, but she wasn't, alikuwa ushago. So hakuwa karibu. Na mimi sikuwa na pesa ya kumtumia kukuja. Plus nilikuwa najua akikuja hatutakuwa na kitu ya kukula. Una ushago anaweza fanya tu hustles zake, lakini akikuja Nairobi atafanya hustle gani ndo apate do? Yeah, so singeambia mtu hiyo story. Nilikuwa naona watu watanijudge. So this is probably the first time naambia, nasema. Na ninasema cause najua I know probably si watu wengi watawatch hii video, but ni sawa tu, haina shida. Aya, so after that, so mtoi aliamka. Na aliamka like alikaza mwili akahara kwa towel. And I was like, okay. So nikaanza kucheka. Alikaza mwili akahara kwa towel na akafungua macho. Hapo sikuelewanga ni nini ili happen, by the way, but niko sure juu mtoi akiwa kwa tumbo, like anaweza breathe akiwa ndani ya maji na akiwa nje ya maji, if I'm not wrong. So hiyo time bado lungs zake zilikuwa capable kunini. So I'm sure nikimwagia maji kwa uso ama probably nikimwosha nini, sijui uso yake ilikuwa submerged ndani ya maji yote. Mimi hata sielewi. Mi I just turned her, nikaona uso yake iko na povu and I tensed na nikamweka kwa towel, nikaona respond, nikaanza kuomba Mungu. Hata sikusikia kama ana breathe ama breathe. I didn't test. Mi nilianza tu kuomba Mungu, "God, please bring my baby back to me and I won't repeat the same mistake again." Now the third mistake I did as a new mother was shouting at my baby. So first, this mistake ilikuwa inanipata abrupt cause my baby was so silent, like hakukuwa analianga. Hata nikimzaa, after nimemtoa nje hakulianga. Alitoa tu kasauti kadogo sana hadi ilifanya nidhani I had given birth to a still baby. So my baby never used to cry. She never cried. She ulikuwa unampata tu analia times kidogo tu, na akilia anarudi analala. She used to sleep a lot. I used to wake her up by force, namlazimisha anyonye. I used to wake her up after every 1 hour. I used to overdo it, I know. I used to wake her up after every 1 hour anyonye. She never used to wake up eti analilia matiti. Mimi nilikuwa namwamsha na anani, she used to sleep. She used to sleep. She slept. My baby slept. So kuna times ulikuwa unapata once in a while I want to sleep at night and I want to sleep at night, but sasa hiyo once in a while anaanza kulia. Yeah, saa zingine tu anaanza kucheza cheza tu hapo mwenyewe. By 2 months like ako tu hapo tu anapiga piga hizo kelele zake zenye newborns hupiga, but si kulia. So nilikuwa na feel irritated. Na shout, "Si unyamaze, si unyamaze." Then niko like, okay, unashautia nani? Hata hajalia, unashautia nani? So unaona tu hiyo nini hiyo, I don't know. Mi sikuwa najua by the way nini ina happen. I wouldn't tell you that I was depressed at that time. Sidhani kama nilikuwa depressed cause Mungu alikuwa na mimi. Aki, I really thank God for that time cause God was with me. God used to guide me. God guided me all the time, hiyo time. Na siwezi sema eti sijui. And nafikirianga hiyo time and I get emotional. But siwezi sema eti I was depressed, no. In as much as I didn't, I was broke. Nika I gave birth And God just made, aliletanga tu supply of money. So nilipata job yenye I used to do academic writing at that time. So imagine I have a newborn, but ndo nimeanza kufanya academic writing, ndo najifunza, but I used to make a lot of money. And I really really thank God. Na pia in as much as sikuwa najua ni nini nafanya, Mungu alikuwa ananisaidia. Mungu alikuwa ameshikilia hiyo wheel hivi, na hadi sahii anakuanga ameishikilia. Kwa saa zingine sijuangi ni nini nafanya, but napatanga tu I've gone through it. So shouting at my child, hiyo ilikuwa inakuja abrupt, alafu naanza sasa kumwomba msamaha, "Baby, please forgive me. Baby, please forgive me. I didn't mean to shout at you." Ah, nakumbuka hizo siku and I just laugh. Hata sijui ni lini nilikuwa nafanya, by the way. So yeah. So after nimemshoutia, I felt guilty na nikanini, I felt guilty immediately na nikaanza hapo kumwomba msamaha. Alafu na sasa naacha kulala juu yeye anataka kunini, sasa naanza kumchezesha chezesha venye you know how you play with a newborn baby. So naanza kumchezesha hivyo. Aya, the third mistake I did, but hiyo niliachanga, but recently siku hizi namshautianga. Haizi nisumbua na amekuwa mtoto mkubwa. Siku hizi I shout at her, but not ile shouting yenye namshautia hadi ana nini. Like I just, yeah, I shout at her, but si ile mbaya. I shout at her ndo like kana nisumbua, ache kunisumbua. Na I thank God kwa sababu mtoto wangu husikia. Akiona umekasirika, yeye huacha kufanya chenye anafanya, ama akifanya na make sure haiku irritate in any way. So the fourth mistake I did was posting my child. So remember, nimewambia that time sikuwa nimeambia mtu nimezaa. So nilienda nika create a Facebook, an Instagram account ya mtoto wangu. Nilikuwa nataka mtoto wangu akuwe famous. Kimbele mbele. Kimbele mbele. Nilikuwa nataka mtoto wangu akuwe famous. So nilienda nikaanza kurecord two videos, two videos za mtoto wangu. Nikaenda nilikuwa nazipost. Ya, kuna zenye zilikuwa zina trend, kuna zenye zilikuwa zinapata hadi 10,000 views, though likes zilikuwa kidogo. Kuna zenye zilikuwa zinapata hadi 11,000 views. But hiyo kitu nilikuja kuona if I'd turn time back, I will never ever post my baby on any social media platform. Maybe WhatsApp status peke yake, but hizi platforms zingine I would never post her, kwa sababu recently I got in some fuss na watu. Yeah, so kuna watu walikuwa wananitumia pesa intentionally, alafu wanataka niwarudishie, ikaanza kukanika it's fishy. So nikawambia I want to return their money unless waniambie ni nini wananitumianga pesa wakitaka niwarudishie. Kama ni wash wash wanajaribu kufanya na mimi, it won't work. So wakaenda wakatumia makarao kunitafuta, wakaenda wakachukua Facebook, wakaenda wakachukua, I had posted one picture of my baby on Facebook, wakaenda wakachukua hiyo picha wakanitumia, wakaanza kunithreaten, wakatrace hadi location yangu. So you see, so nilirealize it's not just that time, times mingi nimerealize posting your child. I don't know about you guys, but me on my side, if I had a chance to turn time back, singewahi post mtoto wangu social media. Si eti kwa sababu mtu anaweza nitafuta through social media ni threaten. Hiyo time hata sikuwa naonyesha sura yangu, nikimpost sikuwa naonyesha sura yangu social media, by the way. Ilikuwa tu page yake, hata hakuna mtu angejua ni mtoto wangu. So nilikuwa tu page yake, nilikuwa nafanya hizo challenges za watu hii na mpost hivyo. Yeah, but hiyo ningerudisha time nyuma, I would never ever post my baby on any social media platform. Na sasa already juu nilishaanza, imekuwa sasa addictive. Hata nikidelete account napatanga na mpost tena. But that's something I'm trying to control. Niache kumpost, acha mwenyewe ya grow up tu pole pole without any pressure. But nikipata any more kids, posting them on social media will be a big no for me. Aya, another mistake I did was nilikuwa after, immediately after giving birth, Immediately after giving birth nilianza kufanya job. Remember nimewambia nilikuwa nafanya writing. Mimi at this time I used to be broke, broke. Like I was very very broke.
So nimepata chance ya kufanya writing, niko like, you know what, sitaki kujua ka nitaumizwa mgongo, because people used to tell me, "By the way, Ressy, you be careful, sahii usipochunga ukijifanyisha kazi utanini, utaumia mgongo." But me, I didn't care. Me, I was like, ai, sasa ninafaa kulala njaa kwa sababu nitaumia mgongo? Acha nitafute pesa, nikipata pesa nitapeleka mgongo itibiwe. But hivyo ndo nilikuwa najiambia. So hiyo wiki after nimetoka hosi, hiyo mtoto wangu ako 1.5 weeks old, nikaanza kufanya job. Alafu hiyo time sikuwa nimeambia employer wangu that nimezaa, juu nilikuwa najua nikimwambia nimezaa anaweza ninyima jobs. So nikaanza kufanya jobs. Nilikuwa nafanya jobs. I used to do a lot of jobs. Nilikuwa nasikia mgongo uchungu. Nikisikia mgongo uchungu, naenda nalala chini, naweka laptop chini na ninafanya jobs, nafanya jobs. And let me tell you guys, in as much as mgongo ilikujanga ikapona that time, yeah, but recently imekuwa ikiniuma. So yes, that time ilipona 2 weeks after nimezaa ilipona, sikuwa nasikia uchungu sana, but sasa pia singekaa chini sana nikifanya job. Nilikuwa nafanya kiasi, naenda napumzika, nafanya kiasi, naenda napumzika. But ningekuwa na chance ya kurudisha time nyuma, I don't know, maybe I'd still do the same mistake. Hapo nayo siwezi waambia, guys, cause sasa kaa sina food, nitaanza kuomba watu pesa ya diaper? I mean, sijaambia watu niko na mimba, nitaanza kuomba nani pesa ya diaper? Will I start asking my mother for diaper money? Will I start asking my mother for money for food? Alafu that time baby daddy hakukuwa around, so alikuwa analinda shosho yake ushago pia. So pia yeye hakukuwa na do, alikuwa ametoka Nairobi, hakuwa na do pia yeye. So alafu hata hatukuwa in talking terms, tulikuwa tumegombana. Ay, tulikuwa tumekosana kiasi, but that's not the main point. The main point is, if ka ningekuwa na chance ya kurudisha time nyuma on this specific issue, I will not assure you guys that I'd change that, because probably I'd still do it again, because kuprovide for my baby. Siwezi taka mtoto wangu akose food ama nguo. Siwezi taka mtoto wangu akose nini. Siwezi taka mimi mwenyewe nikose food. Siwezi taka mtoto wangu akose maziwa. Mm? Na I had the chance to do it. So yeah, na Mungu ali make sure sikuwahi kosa. Mungu ali make sure amenipea nguvu, and I thank God for that sana sana sana. So another mistake I did ni I used to leave her alone at home. So remember, I do not have a house girl. Mm? Lazima niende nibuy food huko nje, and I told you guys my baby hakuanga analia sana. So nilikuwa na time nafanya fanya cleaning kwa nyumba. Nafanya cleaning, alafu nikishamaliza cleaning namnyonyesha, nampeleka kwa jua, alafu narudi namweka kwa nyumba, namfunikia tu vizuri, nafunga bedroom. Nilikuwa naishi kwa ka bedroom, one bedroom kadogo in Kasarani, na hii ilikuwa tu bahati yake, ni Mungu tu alinidirect huko, kwa sababu my landlady was so patient, na niye, by the way, alikuwa ananisaidia, ni kama Mungu alikuwa anamtuma kwangu wakati sikuwa na food. So anytime I didn't have food, ulikuwa unapata alikuwa ananiletea food, alikuwa ananiletea njahe zenye amechemsha. Hata sikuwa najua inawaka aje. Kujua kuna time tu sikukuanga na food, yani ile tu genuinely sina food, na unapata ameniletea food. Unaona, naambia like Mungu alikuwa nani, God used to direct me throughout this entire journey, and I really thank God for that. So I used to leave her alone for like 30 minutes, alafu naenda, but sikuwa na lock mlango, nilikuwa narudisha tu mlango, so in case of anything mtu anaweza fungua ndani na nini. But hiyo penye nilikuwa naishi ilikuwa like a residential, ni vile tu nilikuwa nimewekewa ka SQ kando kenye nimekodeshewa, alafu naishi hapo. So nilikuwa najua in case of anything, landlady wangu akimsikia akilia anaweza kuja, akimsikia akilia na hakuna mtu anarespond to her, anaweza kuja angalie ni nini shida na amwangalie. But in as much as I used to leave her alone at that time, kuna times zingine nilikuwa najiuliza, in case anything happened, in case God forbid kuanze kuchomeka, nimeacha mtoto kwa nyumba, landlady hayuko around, what will have happened? Mm. But I used to keep her in a baby nest juu ya bed, so kuanguka hapo I wasn't frightened. Plus alikuwa mdogo bado, so hakuwa na move. With time, after amekuwa kuwa mkubwa kiasi, nilikuwa naendanga na yeye kwa soko, nabeba na buy vitu, tunapanda bike, tunarudi home. But in the first 3 months nilikuwa namwacha kwa nyumba mwenyewe na ninakimbia. I used to tense, by the way. Sikuwa naenda nakaa soko, nilikuwa naenda nachukua vitu mbio mbio, hata nilikuwa nasahau some things.
So nikipata chance ya kutuma a friend of mine mwenye alikuwa anaishi karibia na hapo, I used to send them, alafu wananiletea vitu. So basically, guys, those are the mistakes I did as a first time mom, na if I had a chance to turn them back, I'd do them differently. Some of them, apart from hiyo ya kufanya ya job, if I had a chance to turn them back and I have another source of income yenye haini strain mgongo, then I'd change it. But kama sina job na the only source of income ni yenye inanistrainisha mgongo kwa nyumba, then hapo tu ni kufanya job na kuomba Mungu anilinde. But I'm getting well right now. Mgongo hainiumi sana as much as venye ilikuwa imeanza kuniuma. Yeah, so I thank God, and I really, really thank God. I really, really thank God kwa sababu he never left my side throughout that journey, and that's one thing yenye sijui ka I wouldn't have gone through this journey alone if it were not for God.